Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuka. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu, hutuba hii yetu leo tunakusudia kuwatia nguvu wale watu ambao katika nchi zao, katika jamii zao wamo katika harakati ya kutafuta haki. Basi Mwenyezi Mungu anawatia nguvu watu hao kwa kusema kwamba innal batila kana zahuka, batili itaondoka tu. Watu cha muhimu wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafanye mambo kwa ucha Mungu, wafanye mambo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama watafanya mapambano yao ya kutafuta haki ya kweli, kama watafanya kutafuta haki ya kweli, basi Allah ataiondosha batili na wale wapenda haki watasimama juu ya haki. Kama hivi tunavyoonyesha leo, ni ajabu kuona hawa Israeli, watu ambao wanaambiwa kama ni watoto wa Mungu, leo wao wakasimama katika msingi wa shetani ya kuua watu, ya kuua wazee, ya kuua watoto, ya kuua wanawake, yaani wao wanaua. Sasa hivi zaidi ya miaka ya miezi 7 wamo ndani ya mauaji tu, na duniani inawapigia kelele kwamba jamani, mbona mnaua watu wasiokuwa na makosa? Wao bado wanaendelea na kufanya hivyo. Na sababu kubwa ya kufanya hivi, wanataka wamalize wa Palestina. Wakishawamaliza wa Palestina wachukue ardhi yao. Yaani sasa huu tunaita kwa Kiswahili ni wizi wa kutumia mabavu, wanatumia mabavu. Na kwa sababu dunia hii ya kina NATO inawaunga mkono na wao vile vile wanawasaidia kwa kila njia, lakini matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal batila kana zahuka, bado inaonekana batili inaondoka. Sasa hivi hapasimami tena hata wale Waislamu kama Saudia, hata vile Waislamu Masri, wote wako upande wa Israeli, NATO iko upande wa Israeli, wa Palestina wanadhulumika, lakini NATO inasimama upande wa Israeli, na hapa Misri inasimama upande ya Israeli, sio hivyo, na Saudi Arabia inasimama upande wa Israeli, na wengine na wengine na wengine, na NATO yote inasimama, lakini hukumu ya Allah inayosema innal batila kana zahuka iko pale pale. Na hivi sasa wingi wao na silaha zao na nguvu zao bado hazijafikisha lolote, na bado inaonekana wanaporomoka, na inshallah kwa ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataporomoka, atawaporomosha Mwenyezi Mungu kama alivyosema mwenyewe, innal batila kana zahuka, basi itaondoka kweli, itakuwa kweli zahuka na batili itaondoka. Tunawatakia kila la kheri, tunawatakia Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie nguvu zaidi. Ndugu zangu, hakuna utawala uliokuwa na nguvu kama utawala wa Firauna. Utawala wa Firauna ulikuwa una nguvu. Utawala wa Firauna ulikuwa na jeshi kubwa. Hawa wenzetu hawa ambao wametoka na damu hizi hizi, ambao wao sasa hivi wamesahau yaliyopita nyuma, wamesahau kwamba innal batila kana zahuka. Wao wameingia ndani ya ujambazi, wameingia ndani ya wizi, kuwaua watu, kuwaua watoto, kuwaua vikongwe, eti kwa sababu wao wanataka wachukue nchi yao, kwa sababu nchi yao ina mali. Innal batila kana zahuka. Tunasema Firaun alikuwa na nguvu nyingi sana, alikuwa na jeshi kubwa. Hawa wengine walikuwa wachache, halafu walikuwa hawana nguvu, hawana silaha wala hawana chochote. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka batili kuiondosha, kaiondosha kweli kweli na akaisafisha. Kwa hivyo na vile vile tunatarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala batili hii iliyoingia Mashariki ya Kati na batili hii ambayo sasa ipo imepata nguvu kutoka NATO na inatambaa dunia nzima kwa misingi ya dhulma, tunatarajia kwamba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataisafisha kama alivyosafisha utawala wa Firauna. Musa alitaka aondeshwe Firauna peke yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema hapana, nitaondosha Firauna, nitamuondosha pamoja na jeshi lake, pamoja na wote anaowategemea.
Na ikaondoshwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikaondoshwa serikali ya Firauna yote, kuanzia yeye mwenyewe na watu wake na jeshi lake na kila waliokuwa wakimpa nguvu walisafishwa ndani ya dakika fulani tu chache kabisa. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya dakika hizi na masaa haya yaliyobakia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusafishie Mashariki ya Kati, wa ili Palestina wa awape ardhi yao tena yote isibakie. Na ndio maana tunasema batili zahuka, batili itaondoka. Kwa sababu gani? Tunaona dalili sasa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuondosha batili. Tunaona dalili sasa kwamba sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwapa ardhi yao wa Palestina. Kwa hivyo, kwa hapa ilipofika Waisraeli wanapata wazimu. Jeshi la Israeli wamo wanaopata wazimu wengi tu na hawawezi kupigana. Kwa hivyo sasa wao watatakiwa watibu watu wao, wengine wanakimbia, na maofisa wale waandamizi na wao vile vile wengi wameshasema hatutaki vita. Kwa hivyo tunakusudia kusema kwamba innal batila kana zahuka, batili itaondoka. Si hapo tu mashariki, batili itaondoka, dunia nzima itaondoka batili, na watu wa haki watapata haki zao. Kwa haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Allahumma ya rabbi ansurna wa ansur ikhwanana almuslimin kulli makan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama.